Maadhimisho ya kilele cha wiki ya sheria ambapo hapa mkoani Ruvuma yamefanyika katika Mahakama Kuu Kanda ya Songea. Maadhimisho yaliyobebwa na kauli mbiu ya zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao, ambapo jaji mfawidhi Sekela Moshi amesema mahakama inaendelea kuboresha mazingira ili kufanikisha adhma ya kutoa huduma za kimahakama kwa njia ya mtandao ili kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia.
Mahakama kama chombo kingine chochote kinachotoa huduma katika jamii ya zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo maendeleo na matumizi ya TEHAMA yanakuwa kwa kasi, haina budi kutumia fursa za maendeleo ya TEHAMA katika kuboresha mifumo yake ya utoaji haki ili kuendana na kasi ya maendeleo ya jamii ya zama hizi za mapinduzi ya nne ya viwanda. Vinginevyo, tusipofanya hivyo, jamii hiyo itaiacha mahakama nyuma na itabaki na ombwe la chombo cha utoaji haki. Na hii ndiyo sababu basi ya kuanza haya maboresho ili kuelekea mahakama mtandao, yaani e-judiciary.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS Chapter Ruvuma, wakili msomi Edson Bogoro ameitaka serikali kutumia ujuzi uliopo kwenye chama hicho ili kutatua changamoto zilizopo.
Serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wizara husika ione umuhimu wa kuitumia TLS kwanza kabla haijakodi ujuzi wa kisheria kutoka nchi nyingine hasa za magharibi. Ujuzi uliopo TLS utaisaidia serikali kupunguza gharama kubwa za kutegemea mawakili kutoka nje ya nchi. Ni rai yetu kwa serikali kuwa tuwatumie mawakili wa ndani wenye uzoefu na ujuzi katika maeneo maalum ambayo serikali itafaidika na utaalamu wake. Kama chama cha mawakili Tanganyika tumedhamiria kutoa mchango wetu kwa kuwasaidia wananchi wasiojiweza kulipa gharama za wakili kwa kutumia na kupanua huduma zetu za msaada wa kisheria, yani legal aid, nchi nzima. Hivi sasa tuna ofisi za mikoa 21.
Akisoma hotuba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Songea Paroleti Mgema amesema kukamilika kwa teknolojia ya mahakama mtandao kutapunguza muda wa usikilizaji wa kesi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inaendana na matakwa ya sheria kuwa haki inatakiwa ionekane ikitendeka, lakini pia ipatikane kwa wakati. Kauli mbiu kuanza kwa matumizi ya mahakama mtandao kutawezesha mashauri kuendeshwa kwa muda mfupi na kupunguza kama si kuondoa kabisa gharama zinazoendana na uendeshaji wa kesi, hasa gharama za usafiri, chakula, malazi ambazo huambatana na gharama zingine za kesi.
Kando ya maadhimisho hayo, kamera ya Toka Zamani TV ikazungumza na baadhi ya wadau walioshiriki maadhimisho hayo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Asante. Kwa majina naitwa Eliudi Kitime, ni mwadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kituo cha mkoa wa Ruvuma. Katika ushiriki wangu huu nimeona mambo mbalimbali ambayo yananifundisha mambo kadhaa. Moja ni mikakati ambayo imewekwa kutoka kwa wadau mbalimbali ya mahakama katika kuhakikisha haki inatendeka na haki inafanikishwa katika jamii kwa namna ile ambayo watu wanahitaji. Wote wameonesha kwa upande wa mahakama wameonesha wako tayari kufikia hiyo hatma kwa kuelekeza mbinu zao, jitihada zao kushabihiana na kauli mbiu ya mwaka huu, kwa sababu dunia sasa hivi inahamia mtandaoni. Kwa hiyo tunaona na mahakama na yenyewe inataka kuingia huko, kwa sababu huko ndiko watu waliko. Huwezi ukajitenga na watu kwa sababu wewe unafanya huduma katika watu. Kwa hiyo wameingia huko na wameshaanza kufanyia kazi hiyo target ya kufikia au kuhakikisha mahakama mtandao inafanikisha katika kutoa huduma zile zinazohitajika.
Onesmo Mloe, katibu wa mbunge wa jimbo la Madaba. Kwa Siku hii ya sheria, siku ya mahakama duniani, kwa kilele chake nimejifunza kwamba kweli mahakama zinafanya kazi kisahihi, na wakati mwingine hao mahakimu wetu wa mwanzo wanatuonea kwa sababu hatujui sheria. Leo kwa uelewa wangu, jinsi nilivyoyasikiliza maelezo, basi yawezekana pia hata wananchi wa kawaida wakaweza kuja kujifunza mahakamani mambo ya mahakama jinsi yanavyoenda. Wito wangu mimi kwa jamii kwamba naomba jamii za Watanzania, za Wanaruvuma, tufike mahakamani kujifunza sheria, tuhudhurie mahakamani ili kujifunza sheria, kujua haki yetu iko wapi.
Hadi kufikia tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2022, Mahakama Kuu Kanda ya Songea imesikiliza mashauri 66 kwa njia ya mtandao, hali ambayo inapunguza gharama za usafiri kwa watuhumiwa kwa jeshi la magereza. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kuacha comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika channel hii.